Kitu muhimu ambacho huwezi kukosa kama utajiunga na sisi ni habari muhimu katika wakati sahihi. Jiunge na sisi leo kwa kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kutana na notification, kwani ukishafanya hivyo naamini utanishukuru baadaye, kwa sababu utapata habari zenye ukweli, umakini na uhakika, na hutopitwa na habari yoyote kutokea town. Bwana, klabu ya soka ya Simba amekwenda kushusha mchezaji muda huu hapa, ameenda kushusha mchezaji, na mchezaji huyo aliyokwenda kumshusha ni mmoja wa watu ambaye watu wengi walikuwa wakimzania kwamba huenda akaja katika klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wameamua kufanya kweli, na baada ya kufanya kweli hivyo wameamua kwenda kumtambulisha mchezaji huyo ambaye atakayekuwa sehemu ya kikosi cha wanamsimbazi katika msimu unaofuata. Mchezaji anaitwa Debora Fernandes. Debora Fernandes ni mnyama kuanzia sasa hivi, ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hapo tumekuwekea video fupi kama ulivyoona, ni balaa lake huyu bwana Debora Fernandes ambaye ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba hasa katika msimu wapo unaokuja ambayo 2024 2025. Simba wamezamilia kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia kujenga timu yao upya, kwa sababu umeona kila mwaka wanasema wanajenga timu, lakini mambo bado yamekuwa magumu. Kwa hivyo wameamua kujitoa na kwenda kujenga timu yao sasa haswa ili kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakaweza kwenda kuwasaidia katika hiyo kazi yao ya kujenga timu. Ukiangalia katika timu yao ambayo wameweza kwenda kuitengeneza msimu uliomalizika bado haijawa vizuri sana, lakini msimu huu hapa wameanza tena vingine. Je, tuone watakwenda kwenda kufanikiwa au la. Debora Fernandes ameshajiunga na klabu ya soka ya Simba. Huyu Debora Fernandes manake ni miongoni mwa sajili ambazo zilizofanywa na Simba kwa msimu huu hapa, baada ya kuweza kufanya usajili wa mchezaji kama vile Okejepha, lakini pia ukiachana na Okejepha kuna mchezaji mwingine anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua, lakini pia ukiachana na Jean Charles Ahoua kuna mchezaji mwingine ambaye amekwenda kusajiliwa ni Joshua Mutale. Kwa ukiangalia hao ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda kusajiliwa katika timu yapo ya Simba na kuja kucheza ili kuweka mambo sawa katika klabu yapo ya Simba. Tukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wamekwenda kusajiliwa hao, wengi wameweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wametumika na ni vijana ambao wako katika umri mdogo ambao wanakwenda kuihusisha klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wote ambao wanakwenda kuwasajili wamekuwa ni wachezaji ambao wana umri fulani hivi ambao bado wana uwezo wa kupambana na bado wana uwezo wa kwenda kucheza kwa muda mrefu, tofauti na wachezaji ambao umri tayari umeshakwenda ambao wangeweza kwenda kutumika, lakini wao wameamua kuchukua wachezaji ambao wanakwenda kutumika ndani ya muda ambao wao wanawahitaji. Ukiangalia usajili wapo umefanyika, ni mmoja bwana mdogo ambaye rekodi zake haziko sehemu nyingi sana. Debora Fernandes haziko sehemu nyingi sana. Watu wengi wamejaribu kutafuta lakini wameshindwa kupata kile kinachohusiana na yeye. Lakini nikwambie tu kwamba Simba ambako wanaamua kwenda kuchukua wanakwenda kuchukua mtu, basi itakuwa wamemfuatilizia na wameona kwamba ni mmoja mtu ambaye anaweza kuja kuwafaa. Lakini huyu ni kiungo mkubwa sana, kiungo mkabaji ambaye anaweza kuja kuibadilisha katika taswira ya ukabaji ya klabu ya soka ya Simba. Za ndani ndani zinasema Sadio Kanouté pamoja na mwenzake Babacar Sarr huenda akapewa mkono wa kwaheri baada ya kuwasili kwa kiungo huyu pamoja na wengine ambao watakaoweza kwenda kusajiliwa katika klabu yapo ya Simba. Simba wameamua na wanataka kufanya vizuri, wanataka kurudisha heshima yao kwa sababu imekuwa ngumu kwa wao ndani ya miaka mitatu kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na hata katika michuano ya ndani hawakuweza kwenda kubeba kombe la ligi kuu wala kombe la CRDB au Azam Sports Federation Cup. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba tayari wameshamalizana na huyo Debora Fernandes, ni mchezaji ambaye anakuja kujiunga na Simba lakini licha ya kujiunga na Simba amekuwa ni mmoja bwana mdogo, huenda anakwenda kuanza kariba yake akiwa na Simba, huenda akaenda kufanya vizuri ama la. Ngoja tuone nini kitakayokwenda kutokea katika usajili huu Simba ambao wamefanya. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji mwema wa video nyingine zinazofuata katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Shedy wa Pili. Asante, bye bye.